Super Alliance leaders in the county, urging residents to be democratic and allow NASA leaders enjoy a peaceful campaign environment. Currently speaking is one of the core principles of NASA, Raila Odinga, is currently making his address. Let's cross over there live and listen in.
Shilingi bilioni 215,000, 215 billion shillings. Wanasema Raila anasema uongo, hata wakanitisha watanishika, nikasema jaribu. Sasa yule mkaguzi Auditor General mwenyewe amesema ameangalia hii mambo, ameangalia vitabu vya Central Bank, hajaona hiyo pesa. Ameenda kwa wizara, hajaona hiyo pesa. Hakuna hata barabara au mradi yote imetengenezwa na hiyo pesa. Na hiyo pesa ni pesa mzito zaidi, 215 billion. Ikiingia kwa uchumi kama hii ya Kenya, mpaka usikie harufu yake. Usikie harufu yake. Sasa hata hatujasikia harufu ya pesa hiyo, hiyo yote imeenda. Sasa hiyo kama pesa imeingia, mshahara ya walimu ingelipwa, walimu wa vyuo vikuu, madaktari wangelipwa, dawa zimenunuliwa na kadhalika, sio? Hiyo ni moja kuonyesha kwamba yao jamaa wamefeli. Si jamaa wamefeli. Hapa wakulima wa viazi, wakulima wa kahawa, wakulima wa miwa, wakulima wa majani chai, wakulima wa miraa. Maana hii tulikuwa naita mairungi, ni dawa, ni dawa. Wakulima wa miraa wanaumia zaidi. Serikali imeongeza ushuru. Hata kule Somalia wamesema sasa kama unaweza ongeza ushuru, tunaongeza ushuru. Hiyo miraa isikuje Somalia. Sisi tutaangalia soko ya miraa, hakikisha kwamba wakulima wa miraa wanauza mazao yao. Wao walisema wanatoa shilingi bilioni 1 ati kucushion the miraa farmers. Hiyo bilioni 1 wamliona? Mliona hiyo bilioni 1 inaonekana? Ati akaunda task force. Hiyo task force imetoa ripoti yake? Haijatoa na haitatoa mpaka jamaa waende nyumbani. Sisi tukishika hatamu mwezi wa Agosti mwaka huu, ndani ya siku 90 mtaona mabadiliko makubwa. Mnaona mambo ya waliahidi vijana kazi. Mnaona kazi hiyo? Mnaona hiyo kazi? Laptops siku 100. Hiyo laptop mmeona? Mmeona hiyo laptop? Barabara kilomita 10,000. Mmeona hiyo barabara? Imeonekana? Haijaonekana hiyo. Siku hizi wanakuja wanasema ati wanazindua kazi, ati wanazindua kazi ya ujenzi ya barabara. Sasa hivi wanakuja, kandarasi anakuja na tingatinga, anaanza kuchimba hapa hapa turr. Wakitoka namna hii, tingatinga inarudishwa kwa store, sio sivyo? Sasa wameshindwa na kazi, wanatafuta tu miradi ya kuzindua, unadanganywa tu, lakini pesa hakuna. Sasa hata ukijenga choo kwa boma yako, ualike Ruto kuja afungue, atakimbia. Uandike hii choo ilifunguliwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi tuko na mpango kwa upande ya miundo msingi, ujenzi wa barabara, kwa upande ya maji, kwa upande ya wafanyabiashara ndogo ndogo, Kwa upande wale jua kali, kwa upande wa mabodaboda, kwa upande wa wakulima wa miraa, kwa upande ya ujenzi ya barabara, kwa upande ya elimu, kwa upande ya matibabu, tuko na program ambaye ni tofauti na Jubilee kama usiku na mchana. Sawa? Hiyo ndio sababu tunataka kuambia wakaaji wa Meru, mtu asije tena hapa adanganye nyinyi kwa porojo ya ukabila. Asema ati andu wa nyumba, andu wa nyumba, tuko nyumba moja. Hiyo hakuna haja yake. Vijana, you are the youth, you are the future of Kenya. You must help to liberate Kenya. Sasa vijana, and you must be a Kenyan first before you become a Meru. Sawa sawa? Sawa sawa? Ungane pamoja na Wakenya wote kwa wakati huu tulete mabadiliko kwa Kenya. Na hii mabadiliko tunaleta kwa nyinyi vijana. Sawa sawa? Vijana hoye! Vijana hoye! Wacha Stephen Kalonzo Musyoka aseme maneno.
Haya basi, basi ekuru na ekuru na twana mugeni mugeni kaere ndio wa Karonjo mumbie. Haya, nilisoma hata hapo Meru School, lakini zamani kidogo, sio? Hapa Gakoromone Market tulikuwa tunakuja kuruma kedhaa ndomukoro ukwewa na saa ingine Kathoroko. Lakini mimi nilikuwa member wa Meru Evangelistic Team, kwa hivyo sikuwa nahusika na Kathoroko sana. Leo tumekuja pamoja na ndugu yangu Raila na wenzetu hawa ambao mtamuona, huyu ni senator wa Mombasa, huyu ndio Kiraitu wa Mombasa, na yeye ni secretary general wa Wiper. Alafu ule ndugu Raila Konyata anaitwa Simba Arati, yule mjumbe wa Dagoretti North, yule anaitwa Bandi, chairman wa ODM. Mnamjua ndugu Makarina? Mumwiye Makarina? Hapa kuna Junet Mohamed. Huyu jamaa anaongea Kemera, unadhani siku tena Wariaya alichaguliwa huko Homa Bay. Alafu mama anaitwa Judy Pereno, yeye ni mjumbe wa Afrika Mashariki, Arusha. Na yule mama mwingine anaitwa Gladys Wanga. Wale kina mama gangari, na kuna wengine timu kali zaidi. Wameru, nyinyi mnajua mimi ni mmoja wenu, si ni kweli? Nyinyi mnajua hata hizo barabara ambazo waliahidi kujenga hakuna hata moja. Zile zilijengwa ni mimi na Raila na Kibaki, tukitumia Ambassador Muthaura na wale wengine kama pande wa Kidongo na kule kwingine mpaka Nkubu. Najua mimi najua Nkubu, sijui Nkubu. Aha. Alafu unajua mimi nikitoka hapa nikiwa nyumbani pale Sekuru usiku naona taa ya Mutindwa. Mimi sijui Meru Town, najua Mutindwa. Kwa hivyo tukiongea na nyinyi tunaongea kama watu ambao tunajuana. Msidanganywe juu ya miraa. Jubilee hawana nia, hawana uwezo wa kudhibiti hii bidhaa muhimu zaidi, a national cash crop ambayo wao wenyewe wameshindwa. Ninawauliza, ile bilioni 1 wamesema wametenga, kazi yao ni kutenga na kupanga ya na urongo mtupu. Kwanza hizo pesa huenda zinaliwa na watu wengine. Hakikisheni wakulima wa miraa mnaonyeshwa hizo bilioni 1 ziko wapi. Ya pili, sisi tumekuja pamoja safari hii na mnajua haya, tusikilizane. Sisi safari hii tumeamua hatuna lingine la kufanya ili kuokoa Kenya.
Mimi mnajua ni Ndaka ambaye hapendi fujo, si ni kweli? Mimi ni Ndaka yenu, si ni kweli? Lakini mkiona mahali Kalonzo anafika alafu anakubali kupigwa tear gas, ndugu wa Meru, nataka mjue Kenya imeharibika. Na sasa tumewaleteeni ujumbe mmoja kwamba dunia nzima imegeuka, ni wakati wa mabadiliko sasa hivi. Juzi wakafanya uchaguzi Nigeria, wakapindua. Wakafanya Nigeria, wakamchagua rais mwingine. Hata Gambia akachaguliwa kule, akakubali kushindwa, lakini baadaye akasema hapana, mpaka aliyemshinda akaenda akaapishwa katika nchi jirani ya Senegal. Mabadiliko yanavuma Afrika nzima. Na nyinyi ndugu wa Meru, nilisoma na wenzenu, ndugu zangu wengine tulisoma darasa moja, Kiraitu Mtamurungi na Kigetovu Imanyara. Hawa ni my friends ambao tulisoma pamoja. Nakumbuka Kitovu akisema wakati wa uchaguzi Mlima Kenya naenda chini. Aliongea tukiwa Kiregara Girls, mahali tulichanga pesa nyingi tukajenga hii shule. Lakini baada ya uchaguzi mlima inarudi pale, ukiwa mtindo huwezi kuangalia Nyeri. Hiyo iko na political meaning yake. Sisi tunaleta muungano wa watu wote, tumalize ukabila Kenya hii. Kusio Mumeru wala Mkamba ama Mluya ama Mijikenda, Mjaluo, Mkikuyu. Tunataka Kenya iwe ni nchi moja. Wangapi wanakubali? Wangapi wanasema Wameru hawezi kubaki nyuma katika msuluhu huu wa kuleta mabadiliko Kenya? Hebu tuone kwa mkono. Hapo tuone mkono. Nikisema Wiper nipe NASA. Wiper! Wiper! ODM! Ford Kenya! Hata ile chama ya PNU ya rafiki yangu Munya sema hata yeye NASA. Kwa sababu Munya ni kijana nitaka yangu pia. The late Godfrey Mwereria alikuwa rafiki yangu zaidi. Na huyu ni mtu ambaye anatoka pale Kianjai. Mimi na mtu wa Mwereria tulikuwa pamoja, na ninaona yeye alijaribu. Huyu Munya alijaribu, alienda Malaysia mahali mimi mwenyewe najua, na nikasaidia upande mwingine kinyuma nyuma, akapatiwa ujuzi wa kuweka barabara kidogo kidogo. Afadhali Munya amejaribu, tumpigie makofi. Yeye akajaribu hiyo teknolojia ya Malaysia. Wao watu wa Jubilee wakaja wakaona, wakaanza kumuonea wivu. Sasa nataka mjue story yangu na Kiraitu, rafiki yangu Kiraitu Mtumurungi. Mnajua tulikuwa pamoja tukisaidiana na Kibaki, si ni kweli? Sasa hata watu wengi wanadhani Kibaki alikuwa anaitwa Kibaki ni mtu wa Meru. Aha. Lakini mimi na Saitoti, Mungu ailaze roho yake vyema, na vile vile Uhuru, tukamwambia Kiraitu aunganishe PNU Alliance, ambayo sasa PNU imebaki na gavana wenu. Lakini pale tukajaribu kuunda ikashindwa. Kiraitu akatafuta basi, walikuwa pamoja na mtu anaitwa Senator wa Machakos, Johnson Muthama. Muthama akaja akaniambia, mimi Kalonzo nimepitia dirisha kwa hiyo basi. Sasa angalieni, wewe rafiki yangu Kiraitu amekubali wazi kwamba hii wanaita Jubilee Party is a mistake. Tumpigie Kiraitu makofi kwa kukubali. Kwa hivyo mjue sasa yale ambayo tunaleta juu ya National Super Alliance. Huyu ni alikuwa Prime Minister, ana uzoefu mkubwa zaidi, ndugu Raila huyu anajulikana dunia nzima, si ni kweli? Huyu ni Kalonzo wenu, si mnajua? Kalonzo akiwa Vice President amesaidia ndugu zetu wa Meru na Kenya nzima. Kwa hivyo mimi nimerudi kuambia njia ni NASA. Wiper. Sema NASA, Wiper. Wiper. Hata safari hii mimi naomba mnipatie wajumbe ma MCA na wajumbe wengine waingie kwa NASA kupitia ODM, wengine waingie kwa NASA kupitia Wiper. Na mkimeona rafiki mwingine anaitwa Mpuru Mtampuri, mwambie mimi nimemsalimia lakini nimekasirika kidogo. Kwa sababu Mpuru wa Mpuri alikuja kule Kisa, alikuwa anaomba, anasema Ngai baba Kalonzo rais. Ngai baba Kalonzo rais.
Kumbe alikuwa anaombea mimi maombi ya tofauti. Yeye alichaguliwa na ODM, mwambie akae ngangari. Bado ni rafiki yangu. Mpuru Aburi arudi nyumbani. Wangapi wanasema Mpuru arudi nyumbani? Kwa hivyo kazi yetu ni kuunganisha Wakenya wote. Na kwa hivyo mimi najua Meru, roho yenu ni safi, nyinyi hamuogopi. Na msema nitakane nitakana, na saa ingine mnaimba ile wimbo nilifunzwa mbaya kabisa, Kanyakini roho. Nilikuwa naimba Kanyakini roho, roje rokoro. Roje rokimba. Roje rokimba. No, Mtura, nitaki kusema hiyo. Nasema nimetukana. Alafu mimi nakuwa nafunza juu ya Mkenya na Mkenye. Aya. Sasa hata wote wasichana warembo wote waingie NASA, tuimarishe umoja wetu Kenya hii. Mungu afanye vizuri zaidi. Mnataka kuchukua sauti ya Mombasa? Ngoja usikie Kiswahili ya Pwani. Senator Omar.
Haya. ODM, Wiper, ANC, Ford Kenya.
NASA. NASA. You have to speak.
Wajua mimi nilipopata dhiki, wale watu walinisaidia zaidi. Haya, mtu ameniambia PNU. Watu walinisaidia zaidi walikuwa ni Wameru.
Sema PNU NASA.
Nilipofukuzwa shule na Moi in 1998, yule mtu ambaye alinichukua akanisaidia alikuwa si mwingine isipokuwa Kiraitu Murungi. Kiraitu Murungi akamwambia wakili wake Karuthirima Mwitwanoti, ambaye sasa ni Court of Appeal judge, twende tupambane katika koti ya Kenya. Baada ya hapo, yule kijana aliyoongoza maandamano Moi University ili mimi nirudishwe ni kijana aliyekuwa vice chairman wangu akiitwa Mwenda Thuranira. Kwa hivyo mumenisaidia zaidi na pia Kiraitu akanisaidia zaidi. Lakini wacha sasa nimpe ushauri kwa vile I have also come of age. Hata mimi sasa nimekuwa mtu ambaye naweza kumshauri Kiraitu. Namwambia Kiraitu, wewe ulikuwa ni mwanaharakati wa mageuzi katika taifa la Kenya. We have read you, tumekusoma katika historia ukiwa Young Turk, ukiwa wewe ni Young Turk na Paul Muite na Raila Odinga na James Orengo na kadhalika. Hii nchi Kiraitu inataka tena urudi katika ile msimamo wako wa kutakia harakati na kugeuza taifa la Kenya. This country is asking of you, Kiraitu Murungi, to become the lion that you are, so that you transform us, so that si nchi iweze kubadilika na kuleta taifa la Wakenya wote. Nyinyi mnajua mimi si Mjaluo, mimi si Mkamba, mimi wala pia si Mbaluya, lakini mimi ni Mkenya ambaye niko na imani serikali ya NASA italeta serikali ya Wakenya wote kwa ujumla. Na mimi mwisho kumaliza, when the economy ikioza, wakati hakuna ajira, hakuna, wakati vyakula vinapanda bei, wakati kila kitu kinapotokea, ile athari iko kwenu ni ile ile ambayo Mkikuyu ako nayo, ni ile ile athari ya Mjaluo, ni ile ile athari ya Mpwani na kila mtu. So Uhuru Kenyatta na William Ruto wakikosa kuendesha uchumi kisawasawa, it is all of you who suffer. It is not only people who come from the cold regions. Na hapa nyinyi, hapa sisi tunajua lazima tuhifadhi watu wadogo. Hatuwezi kuwa ya Kenya ya matabaka mawili, walala hai na walala hoi. Sinyi hapa kama mkiwa walala hoi, mnapata zile zile shida za Wakenya ambao ni walala hoi Mombasa, zile zile shida za walala hoi Nairobi. Kwa hivyo lazima sasa tutafute namna tutarakibisha masala yetu ya kitaifa na masala yetu ya kisheria na masala yetu ya kiserikali. Kwa hayo mengi, watu wa Meru, nimekuja kuwaomba mshirikiane na Wakenya wote, muingie kwa pamoja katika NASA. Sisi tuisafirishe Jubilee ili tuweze kuleta serikali ya Wakenya wote kutuletea maendeleo sote. Nipeni NASA! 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 Asante sana.
Okay. Memusi, turudishe ama tunaanza hapa kwa Junet. Okay. Junet Mohamed.
Wanatembea Thika na wanatembea Eldoret na wanatembea Kericho na Bomet. Hiyo mjue ya kwamba nchi ingine yote imeiva. Sasa tunataka kuweka Wakenya yote pamoja, hatutaki kuacha wengine nyuma. Sasa jambo la pili, hapa Meru uchaguzi uliopita mlikuwa na chama chenu, si mlikuwa na chama ya Kiraitu ambaye mkachagua MCA, mkachagua wabunge na mkachagua magavana, si namna hiyo? Hao watu ya Jubilee wakadanganya Kiraitu, wakaambia haribu chama chake, akavunja chama chake mpaka wakaweka mabati kama geti ya chama chake. Geti ya Jubilee hiyo mabati ni ya chama ya Kiraitu. Sasa saa hii wanasema watu wakae kwa chama moja, na baada ya kuona hawezi wakatoboa na chama moja, wanatuma watu kwa vyama ndogo ndogo kama Chap Chap, chama ambaye sisi tunaita chafu chafu. Sasa wanaambia watu waende kwa chama kama hiyo. Sasa hawa ni watu ambaye hawana mwelekeo. Sisi tunataka tukae pamoja kama Wakenya. Mnaona vile mimi kwetu ni Mandera, mimi ni Msomali, lakini nimechaguliwa na Wajaluo huko Migori. Hiyo ndio ile Kenya ambayo tunataka, si namna hiyo? Wangapi wanasema tunataka Wakenya wakae pamoja? Asanteni sana, Mungu awabariki. Huyu
NASA! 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 Mimi naitwa Judith Pareno. Mimi ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Na pia mimi ndio mwenyekiti wa uchaguzi wa chama cha ODM. Na mimi nawakaribisha nyote katika chama kubwa cha ODM. Mimi ninataka kusema hivi. Munaangalia hapa sasa tumesimama na vigogo wetu. Munaona Masai ndani, si ndio? Munaona Jaluo ndani, si ndio? Munaona hata Somali ndani, si ndio? Mumeona hata Coast ndani, Pwani, si ndio? Na pale nyuma munaona Simba Arati kutoka Kisii, si ndio? Basi hiyo ndio sura ya Kenya tunayoitambua, sura ya Kenya tunayetaka. Mnataka hivyo? Tutanasa. Mko tayari kunasa? Mko tayari kunasa? Asanteni.
Haya, Wameru wote mugeni. Mugeni. Mimi naitwa Gladys Wanga kutoka kule Homa Bay County. Mimi ndio yule Mpuru Aburi akileta shida pale, nashika yeye mahali mbaya na deal na yeye. Nataka kusema jambo moja peke yake, kusema ya kwamba Kenya kuna kabila mbili peke yake. Kabila moja ni ya wale wala nyama na kabila ya pili ni wale wa meza mate. Sasa wale wala nyama si wako pande ile, na sisi wa meza mate tusiko pande hii. Wangapi wanameza mate hapa Meru na wanatamani kukula nyama? Tunataka kusema ya kwamba sisi wote tuingie ndani ya NASA, tuingie ndani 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 ndani. Wangapi wako ndani ndani kabisa ya NASA? Tuingie ndani sisi wote tule nyama, si namna hiyo? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Well, it's a battle.